Steven Adili ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya CRDB. Kwanza nimefurahi sana kwamba benki yetu ya CRDB imekuwa ni kinara kwa muda mrefu sana katika kuongoza katika swala la kidigitali, kuleta huduma ambazo ni nzuri, lakini huduma ambazo zinaendelea kuleta hamasa kwenye kuresolve matatizo ya wateja wetu. Na kiukweli kampeni hii imekuja ili kuhakikisha ya kwamba kwanza tunawafahamisha Watanzania kwamba hawahitaji kutumia muda wao mwingi kufanya miamala ya kibenki. Kwa kutumia SimBanking ambayo iko mkononi mwako, unaweza ukafanya miamala yote na unaweza ukafanya malipo yako yote na hata mikopo unaweza ukakopa kwa kupitia benki ya CRDB. Na tutaendelea kwa mwaka mzima kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana hii habari njema ya kuweza kutumia SimBanking. Lakini vile vile hiki kitu kimesaidia katika uchumi. Kuna rafiki yangu alikuwa ananiuliza kwamba uchumi umewezaje kusaidika, lakini kwamba manunuzi mengi sana yanafanyika kwa kutumia SimBanking. Kwa hiyo sasa hivi huhitaji kusafiri kwenda dukani, unamwambia mtu nimependa kitu fulani kwa kutumia mtandao, unakinunua na kulipia kwa SimBanking. Kwa hiyo wateja wetu wengi wanaotumia SimBanking wamefaidika sana katika level yao wenyewe, lakini pia taifa letu limefaidika kwa kuwa watu wanatumia muda mfupi kufanya kazi zao za kibenki na wanatumia muda mwingi sasa kufanya mambo mengine ambayo yanaleta faida kwenye jamii. Kwa hiyo tutaendelea katika hili.
Branch manager wa tawi la CRDB Azikiwe. Mimi nina neno tu kwa wateja wangu kwamba CRDB haina mbambamba, wakiahidi wanatoa, na mteja wangu amepata Toyota Crown na bado ana nia kuchukua mengine. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa wateja wengine, waendelee kutumia mtandao wetu, SimBanking yetu, kwa sababu inakupa kila kitu, haina haja ya kuja tawini. Mimi mara ya mwisho ya kumuona huyu bwana ilikuwa karibu 2000 na ngapi sijui. Muda mwingi anatumia SimBanking kwa sababu kila kitu anakipata pale, na ukitumia hapo ndio hiyo matokeo yake unashinda. Kwa hiyo mimi ni wateja wangu kwamba waendelee kutumia SimBanking kwa sababu kuna zawadi nyingi watapata.
Kwa majina anaitwa Mangire Kibanda, ni manager mwandamizi kutoka benki ya CRDB. Leo tuko hapa tumetoa zawadi kwa ajili ya mshindi wetu wa pili, ikiwa ni kwenye kampeni yetu ya benki ni SimBanking. Kampeni hii tumeanza mwezi wa pili mwaka huu na itaendelea mpaka mwisho wa mwaka, na kutakuwa na zawadi mbalimbali. Kila wiki na kila siku tunatoa pesa taslimu, na kwenye kampeni hii tuna pesa taslimu zaidi ya shilingi milioni 350 ambazo wateja wetu wataweza kushinda. Lakini ukiacha pesa taslimu, pia tuna zawadi za simu kwa maana ya smartphone. Kila wiki tunatoa simu 5, na katika kipindi cha kampeni tunaenda kutoa simu zisizopungua 200. Na pia tuna magari mbalimbali ambayo tunayo, kwa maana ya magari 5 ya Toyota Crown, ambapo kila baada ya miezi miwili mshindi mmoja anashinda gari aina ya Toyota Crown. Leo hii tuna mshindi wa pili, na miezi miwili iliyopita tulipata mshindi wa kwanza ambaye tokea kule Dodoma, dada yetu Mayani. Lakini pia baada ya kampeni sasa mwishoni kabisa tutakuwa na mshindi wa jumla ambaye tunasema ni grand winner. Huyu ataenda kushinda gari kubwa kabisa aina ya Toyota Vanguard. Sasa magari yote ambayo tunatoa yote yanakuwa na bima kubwa kwa maana ya comprehensive insurance, lakini pia yanakuwa na mafuta full tank. Kwa hizi ni zawadi ambazo tunaenda kuzitoa kwenye upande huu wa kampeni. Lakini kitu moja pia ambacho nataka niwakumbushe waandishi wa habari muweze kuelewa, ukiacha habari ya kushinda magari, mteja yeyote ambaye atakuwa anaendelea kutumia huduma yetu ya SimBanking anapata bima ya maisha. Ni kitu ambacho ni cha kwanza katika soko la Tanzania, kwamba kwa kuwa na account CRDB, lakini pia kuwa na account na kuweza kutumia huduma ya SimBanking, basi unaweza kupata bima ya maisha. Kwa hiyo kwenye upande wa SimBanking tuna bima ambayo itakuwa inatolewa kila baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya miamala mitatu peke yake. Ukifanya miamala mitatu katika mwezi huo, basi utakuwa umekata bima ya maisha, ambapo wewe na mwenzako mnaweza mkapewa kina mgongo mpaka cha shilingi milioni 4. Kwa hiyo tuombe sana watu ambao wana SimBanking, sio tu kuandaa waweze kutumia, ili pia tuweze kukava bima za maisha yao, kwa sababu hakuna mtu anajua kesho yake unaweza kukutana na kitu gani. Asanteni sana.
Natokea Dar es Salaam, Mikocheni, ndo mshindi wa CRDB Crown SimBanking. Nimefurahi sana kwa leo kupokea zawadi yangu ya CRDB, na kama nilivyosema, sio mbambamba, sio uongo, ni ukweli. Mara ya kwanza sikuamini, lakini nimekuja kuamini baada ya kupigiwa simu na CRDB, na ni kweli nimeshinda gari aina ya Crown.
Nimeshinda hii gari kupitia matumizi yangu ya sim banking. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa sim banking kwa sababu ya urahisi wake, kwa sababu ni simple na unaweza ukatumia muda wowote ukiwa popote. Kama sio sim banking basi unaweza ukatumia, naweza nikatumia pia kwenye USSD, luku, kununua vocha na matumizi mengi sana natumia sim banking. To wangu ni kwamba ni rahisi sana, kwamba usiende benki kuweka foleni, usipoteze muda kwenda benki kuleta foleni, usiende kwenye ATM. Sim banking ni hata zaidi ya ATM. Tumie ni sim banking ufanye manunuzi yako, na hii ushindani walioleta CRDB inaleta uchachu. Leo nimepata gari, nimeongeza asset ya, nimefurahi sana, na vile hata jamii wanaonizunguka wanafurahi sana. Jamii waendelee kutumia sim banking kurahisisha mambo, na siku hizi digital ndo mpango mzima.